Ndio.
Mimi ni yule dada ambaye nilitoaga ushuhuda wa kwanza ambao Mungu alionyesha kwamba daa inapigwa kwa moto.
Mm.
Na alinionyesha jumbe kama tatu. Mwanzo alionyesha ya maji na ya pili ya maji, alafu ya tatu ndio ikawa sasa ni ule ujumbe mkubwa kabisa ambao alionyesha Dar es Salaam inaangamia kwa moto, unapaa mpaka juu mawinguni, mawingu yakawa ni meusi huku moshi mpaka juu.
Mm. Mm.
Lakini nimeendelea kuishi katika kumuuliza Mungu, kuendelea kuishi katika kumuuliza Mungu, yaani kuishi katika hofu, naweza nikasema ya kuendelea nini kinafuata na ni muda gani unatimia.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 28 ya mwezi wa pili asubuhi. Maono yangu Mungu mara nyingi ananipaga asubuhi.
Eh.
Nimeamka tu nimemwandaa mtoto ameenda shule, nikarudi kulala. Tena nimekaa kwenye kochi tu nikapitiwa na usingizi. Nilipopitiwa na usingizi kidogo, kama usingizi ambao maono yale ambayo yako wazi, nikaona mbingu zinafunguka juu.
Mm.
Mbingu zimefunguka zikatoa ujumbe, yakatoka maneno kule juu mbinguni,
Mm.
yameandikwa kwamba say goodbye for everything good.
Mm.
Sasa ule ujumbe ulipotoka vile mimi nikawa ninafia, kule katika maono nikasema ujumbe umetoka, ina maana nimefanya kitu gani? Nikawa najifia mimi kama kuna kitu nimemkosea Mungu.
Mm.
Lakini ndio baadaye sasa nikaonyeshwa kwa kwenye maono kwamba sio kama umemkosea Mungu, kwamba ni kuhusu kwamba tayari muda umeshafika kuangamia kwake, kwa sababu nikaanza kuona moto sasa unaanza kuja, yani unatokea sasa katika mawingu, yani unajipanga kwamba muda umeshafika, unajipanga sasa kushuka kwa ajili ya kufanya maangamizi.
Eh. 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 Eh.
Mimi sasa ndio nikaanza sasa, nikashtuka, nikaanza kuchanganyikiwa, nikaanza kulia na kumsihi Mungu pale katika ndoto. Sikulia nadhani, lakini nilichanganyikiwa ndio kulia mwenyewe.
Mm.
Nikaanza kumuomba Mungu sana, naomba Mungu tusamee, naomba Mungu tusaidie tuweze kutoka hapa, mbona sisi bado tupo hatujatoka. Kama hivyo unavyowaelezea hapa waume zetu, tunawaelezea wengine wanakuwa bado wanakataa, wanabisha.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kupingana na hicho kwao, ina maana kuna muda ambao watakiwa waelimishwe, lakini bado mbona sisi hatujatoka. Nikaanza kuomba sasa kwenye maombi kule, nikaomba sana, sijajua kama mengine nilikuwa naomba nini, lakini nachojua kwamba nilikuwa naomba toba na rehema, Mungu atuokoe kwanza, tutoke Dar es Salaam.
Mm.
Ndio baadaye nikaonyeshwa kwamba yale maono sasa yakawa nimetoka nikahamishwa sehemu nyingine, ikawa tu ni ndoto nyingine ya kuhusu wifi yangu. Ikaenda baadaye nikaja tena nikaonyeshwa niko na wenzangu wamekaa, wako wanajiandaa kama wanachama wenzangu, wanajiandaa kwenda kwenye harusi.
Mm. Mm.
Wako busy sana wanajiandaa kwenda kwenye harusi. Baadaye wakawa wamenipa kama kiboksi fulani hivi, kama ni kipochi au kama ni kiboksi. Wakawa wamenipa kile kiboksi, nilipokifunua nikakiona kiko hakina kitu, kiko kitupu, lakini ni kizuri tu.
Mm.
Nikamwambia kizuri, nikawashukuru tu asante. Alafu mimi nikawacha wenyewe wakawa wako busy tu na kujiandaa, kupaka makeup, kuvaa wenyewe waende kwenye harusi, wako wengi. Mimi nikawa tu nimeingia jikoni naosha vyombo, vikombe vyeupe naosha.
Mm. Mm.
Lakini baadaye ndani yangu nikaanza kusikia kwa nini wako busy wanajiandaa kwenda kwenye harusi? Na haya pia maono yalikuwa yametokea, nilikuwa niko nao zamani.
Mm.
Yaani hapo kwanza wakati maono yametokea nilikuwa nimetoka nao kama nimetoka kanisani hivi, tumekaa nje ya kanisa tunapiga piga story.
Okay.
Ndio baadaye hiyo mbingu zikafunguka, hayo maneno yakaja nikiwa niko nao. Kwa sasa hiyo mara ya pili wakati naosha vyombo wako busy wanajiandaa kwenda huko, wameshajiandaa wanaondoka. Sasa mimi nikawa nimetoka pale jikoni nimewafuata. Nikasema nyinyi mbona mko busy mnaenda sijui kwenye sherehe sijui wapi, lakini hivi kweli nyinyi mliona yale maono ambayo Mungu amenionyesha pale, mbingu zimefunguka na waelezea. Sasa wakati nawaelezea wao kama vile wananishangaa, kama vile nimechanganyikiwa labda.
Mm. Mm.
Hapana, mimi nimeona hivi na hivi, Mungu kanionyesha. Sasa wakati nabishana nao, mbingu zikafunguka tena.
Mm.
Zilipofunguka tena ndio likatoka neno limeandikwa mnenazi.
Mm.
Lilipotoka ile neno limeandikwa mnenazi, sasa wao ile neno sijajua, sidhani kama wameliona lile neno, sidhani hawakuliona, ila yani ndani ya nafsi zao wakahisi kuna kitu kimetoka, yani kuna kitu yani kimetokea hapo tulipokuwa tumesimama.
Mm.
Wakaanza Wakaanza yaani kuanza kuongea kama kwa hasira. Wewe mbona sasa haukutuambia? Kwani usingetuambia? Mbona sisi lakini wanavyoniambia huku wanaondoka wenyewe wanaongea kama wanaongea tu kama vile tu kiunafiki tu ili waniache tu mimi niendelee na shughuli zangu. Wewe mbona kutuambia? Mbona umetuambia situngea hata kwenye mkutano huo Mwakasege hapa, na maana kipindi hicho tulikuwa kuna mkutano wa Mwakasege hapo Kawe. Nyie mnaongea sana habari za Mwakasege? Nendeni kwa mjumbe mwenyewe wa Mungu aliopewa agano lake kuhusu kuangamia kwa Dar es Salaam. Nendeni mkafuate maelekezo, nifuateni maelekezo. Kwa nini nyinyi mnakaa tena mnaanza kuongea tena habari za Mwakasege? Nyinyi mmemsikia Mwakasege ametamka waziwazi. Nikawa nawakemea kule. Wenyewe tu yaani wakawa huku wanaongea tu huku wanaondoka, wakukaa wakanisikiza tena wakaondoka. Ndio maono yangu yakawa yameishia hapo.
Okay.
Yeah.
Maanake hiyo ya hayo maandishi sio mnenaji, maanake mnenaji, sema tu herufi hapo itakuwa haikuonekana vizuri.
Amina.
Hiyo ni mnenaji, maanake Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sasa na hapo naonekana kabisa kwamba watu wako busy na shughuli zao, sio yani hilo swala watu wamejisahau, wamelisahau kabisa. Wako busy na kazi zao, ndio hivyo wanapanga harusi, wengine wanapanga kujenga, hawajui kama kuna uharibifu mkubwa sana unakuja. Umeona?
Kabisa kabisa.
Ndio hicho, yani watu wengi wako busy sana. Ni kama vile yale maono niliyaona Morogoro kwamba watu wako busy ya kununua magari, kuonyeshana ufahari.
Ndio.
Umeona, kumbe wakati kuna uharibifu mkubwa unakuja. Kama hayo hayo tu.
Ndio anatisha. Wako busy kwa yani muda umeshaisha, watu hawajui yani
Yaani muda umeisha, lakini watu hawaelewi, wako busy, tunafikiri ni vitu vya kawaida.
hata leo tu asubuhi yani nikawa nimeota, nimeona tena kwenye maono wingu limeshatanda limekuwa jeusi, yani kama maji yameinuka hivi, yani yako kwenye usawa na sijui yani kwenye usawa, yani ukikaa na mimi nakaa gorofani naona kabisa, yani unaona kabisa kama haya hapa maji yani yameweka usawa.
No.
Yani kila kitu kiko tayari.
Yameshafika.
Kila kitu kiko tayari.
Ya, muda umeshaisha.
Muda umeisha kabisa jamani. Watu hawasikii kabisa. Bado wanaona kama vile wanasubiri udhihirisho.
Sisi
Sasa udhihirisho utakao kuja kwao tayari muda atakuwa hawezi tena kuwa na udhihirisho. Huwezi kuniambia kwamba unasubiri kifo kije ndio useme kwamba niokoe Mungu.
ndio uamini.
Uamini. Sasa wakati atakuwa ameshakufa utaamini vipi?
Aisee, watu wabishi sana.
Bana, Mungu aturehemu sana.
Sio, maana sisi saa hizi ndio hivyo tunahangaikia tu masuala ya kuondoka, basi hao na ubishi wao yatawakuta.
Mungu atusaidie kwa kweli. Familia zetu zote Mungu aweze kweli. Aisee kwa kweli. Hivi vitu ni halisia kabisa. Hata jirani yangu nilishare naye tu akawa naye kama anabishabisha. Nikamwambia muombe Mungu akuonyeshe. Jumapili hiyo sasa nimeongelea hii ya juzi iliyoisha. Naongea naye. Akasema, nikamwambia Mungu akudhihirishie, kwa sababu kama watu wanatoa udhihirisho, Mungu amesema mpaka watu wa mikoani huko wanashuhudia. Kwa nini wewe ambaye uko damu eneo lako mwenyewe wewe usipate maono? Kama umeweza kukubali na kama ni kweli ile itaangamia, basi muombe Mungu udhihirisho. Usiku huo anasema alilala usiku akaamka katika kuomba. Alipoamka kuomba akapitiwa na usingizi. Anasema kweli Mungu akamuonyesha sasa maji. Maana kumbuka mimi nakaa floor ya kwanza, yeye anakaa floor ya 10. Mungu anasema sasa usiku maji ndio Mungu akachukua maji yameshafika yako ndani kwake yamejaa, anachanganyikiwa ni kwamba yaani kwa kupita aone anakimbia ashuke wapi apandishe wapi.
Sasa hivyo ndio inavyotakiwa, yani kwamba kitu unauliza, yani ukisikia kitu unamuuliza Mungu, Bwana nimesikia hivi, je ni kweli? Mungu anakujibu vizuri, yani unapata jibu hapo hapo.
Ndio, sio kubisha.
Lakini unasikia kitu alafu na wewe ndio unabisha sasa, unasema haiwezekani, haiwezekani. Na wachungaji wengi wako hivyo, wachungaji sio watu gani, wengi wako hivyo.
Ndio.
Badala ya aulize anapinga pinga na bisha bisha. Kwa sababu kitu cha kweli cha Mungu ukiuliza.